Hatimaye tunasonga mbele na single movie hapa, wanakwambia ni conflict kilichoisha, lakini tunaanza na mkale unaweza kumuita Sadiki ma DVD. Jamaa anapatikana pale Masasi, ni pale Kaumu karibu kabisa na Damu Viazi. Ofisi ya pili inapatikana pale Mangaka, ni roundabout ya Mtambaswala. Kama kawaida, unajipatia movie zote kali kutoka Full Respect Family, single movie na season kwa bei jumla na rejareja. Unamsaka mkale unaweza kumuita Sadiki ma DVD. Mzigoni kama kawaida ni The King Kankili Alidi.
For real. Ondoka na we.
Hii hapa ndo tunasonga nayo mbele, nyingine kali mpya kabisa, kifinyo cha hatari, zile zamana. Single movie zote ni kutoka Full Respect Family. Twende sambamba. Yedede ni good boy. Yeba. Kuna shughuli leo wanahitaji, basi takupa habari. Hii hapa ni katika sehemu ya kwanza ya mashine safi kabisa. Hii hapa kitu nakiita He-Man 2. He-Man 2. Hayo yote ni majina husika. Bari ikionekana kuweza kutapakaa noti za hatari. Nini kilichoweza kutokea? Kuna yote mwenye kuweza kufahamu. Nimekwambia ni sehemu ya kwanza, na hivi ndivyo tunavyoweza kuanza. Kipi kilichoweza kutokea hapa? Kuna hadithi gani ndani yake? He-Man 2. Mwanaume ni mtu. Kuna dogo alikuwa akiweza kuchorachora mchoro wa jengo hili hapa. Kulikuwa na makanisa, lakini pembeni kulikuwa na benki moja kubwa sana. Hii ni benki ya wananchi. Watu wanafika kuweza kuhifadhi pesa. Mambo mengi yalikuwa akiweza kuendelea hapa, uchoraji, upigaji wa picha. Watu walikuwa wakiweza kupiga picha kwa sababu location ilikuwa ni nzuri. Kuna jamaa walikuja hapa na kuweza kupaki gari. Baadhi walishuka na kuweza kuelekea benki, wengine waliweza kupaki ama kukaa kwenye gari. Ikiwa napiga piga story asubuhi, jua linapendeza, pamechomoza, yani kiujumla mazingira yalikuwa poa. Ni vile vitu vya Asian, vigongo vya Kichina vya maana.
世界上
Hali hiyo ni nzuri, panapendeza.
干完了。
Fikiria kuhusiana na masuala ya kazi, sio kusikiliza muziki.
啊，
Umejiandaa na vitu vyote, kabla ndio maana kila kitu kiko katika begi. Basi hapa ni kupiga tukio, hatimaye kuondoka. Kwa hiyo sintohitaji masiara, kila kitu inabidi kuweza kufanyika kwa wakati. Wakachomoka kwenye gari. Ha! Injemba iangalie tu. Yaani katika watu wabishi, hii picha ndio utajua kwamba mwanaume ni mbishi. Ni benki wanaweza kuita Haidao. Benki iko ndani ya China, wanaita Haidao, Haidao Benki. Bank of Haidao. Wakavinga wakazama ndani, walikaribishwa freshi.
您好，
Karibuni, karibuni.
你好，
Watu ni wengi wakuja kuchukua pesa, walikuja kuchukua pesa na walikuja kuweza kuhifadhi pesa pia, walikuwa wakiweza kuendelea na hizo taratibu.
他在交学费。
Jomba akaketi kwenye benchi hapo. Jamaa yuko na begi, sijui begi la nini.
我看一下，
Yupo binti hapa ambaye yeye nafikiri yuko reception. Huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kushuka katika ile gari. Kuna mwingine yuko hapa.
需要您等一下。
Sasa jamaa yuko benki anataka kuweza kuwasha sigara avute benki. Hivi kuna watu wengine mataira. We, hapa hapa havuti sigara.
先生，您办什么业务？
Watu wanatoa minoti. Kuna moving camera za kutosha, kwa hiyo usalama ulikuwepo ni wa kuridhisha kwa mtu yote ambaye anaweza kuhifadhi pesa hapa, kwamba tukio lolote baya la wizi haliwezi kutokea.
钱了，
Baba akiangalia pesa inavyoweza kuhesabiwa, wakanogewa kabisa.
我去潜水。
Sasa unafikiri nini kitatokea kama mambo yakiweza kwenda tofauti? Jamaa na ndugu yake mdogo wake, kitu anakiita He-Man 2. Yaani ni part 2, He-Man 2. Kuna kicheche, huyu ni wale service, yani quick service delivery. Kaja kuna binti mmoja ambaye alipaswa kuweza kumletea maua, kaagizwa hapa. Lakini Lakini ana torati yake. Unapochukua kitu ni lazima utie saini kwamba umepokea na yeye ametoa kwa wakati fulani na wakati fulani.
错人了。
Ila sasa ni wakupiga kelele popote pale kwamba mtu fulani bini fulani, jamani, mzigo wake nimeuleta hapa na watu wote mmethibitisha. Hayo jamani kichaa.
回去吧，我不想。
Yeye anakuambia ni mwanajeshi wa kuweza kujitegemea. Sio mwanajeshi wa serikali, mwanajeshi wa kujitegemea. Hajapitia jeshi lakini anapenda jeshi.
退。
Kuvaa kwake anavaa kikamanda, sheria kajiwekee mwenyewe kupambana na uhalifu wa aina yoyote unaotokea mbele yake. Angali sio askari wa polisi wala sio mwanajeshi, ila ni mwanajeshi wa kujitegemea, anapenda hiyo kazi. Binti akawa ametupa leo, maana ubishano ulikuwa mkubwa. Jamaa anaongea kwa sauti sana pale benki. Mara bomu likawekwa, jamaa anashangaa nini? Eh bwana, walinzi wakaanza kushushwa moja moja. Kitu ikajibu. Chokio ni kigumu mno. Asubuhi kumekucha, jamaa wanapiga tukio benki. Pasua kioshi dawa, nataka pesa. Dolari, chapa, ha, Kaisari. Ehe. Meneja, wewe si ndio keshia? Kuna mtu akabonyeza alarm. Wewe polisi watafika hapa. Weka pesa.
装钱。
Weka pesa hapo. Pigwa chuma pembeni. Weka pesa. Atakufa huyu. Poa baba. Chali yako huyu hapa naye anakuja kuchungulia, mjomba kuna nini? Dogo kapinda alafu aogopi boya yote. Yaani kakaa kiboya boya kishenzi. Kashika bastola. Kuna matatizo gani? Ukimwangalia unaweza ukajua huyu ni kichaa.
你们
Mnafanyaje hapa jamani? Mbona mnaleta fujo benki? Hamuogopi hata?
我不说出去。
Achana nayo ni kichaa. Mdogo wake ndivyo alivyoweza kumwambia achana nayo ni kichaa. Hebu toka. Kakae kule na wenzako. Haya poa. Msiue mtu bana. Baba akawa anakomba pesa.
不许抽烟。
We, unavutaje sigara hapa? Zima! Kosa wakampiga mwanamke. Jamaa anaona. Kakomba begi ya pesa wa escape. Faster faster tuondoke, chukua ufunguo, washa gari tunakuja.
啊，没那么快。
Isi damu hii.
不是。
Hujaumia? Mbona usemi kwamba wamekuumiza? Umekaa kimya tu. Utaki kuambia kwamba wamekuumiza? Wanaondoka. Ha. Angalia moto huo. Walikutana fire extinguisher. Kicheche kaingilia kati. Mwanajeshi serikali ya kujitegemea binafsi. Cheki balaa hapa. He-Man. Kapigwa mkono. Hapa pesa iondoki na hakuna mtu anaenda mahali. Jamaa anashangilia hapo hapo. Kavuta bomba anataka kumuua binti. Ah, mkali kapita naye. Alipokea nyingi. Ni hatari. Eh bwana. Bado hujampiga. Ha. Yes. Juu kwa juu analipa. Ndugu anampiga mande lakini wapi? Dereva anasubiria watu hawatoki. Polisi wataingia hapo muda si mrefu. Halo. Ha. Akaona washe gari ya sepe. We mpuzi. Atatokea wapi? Polisi wamefika. Kapigwa chuma juu, anakuja askari wa polisi mmoja ni sharp shooter, afu dada yake anafanya kazi hapo benki. Ndio yule aliyodhurika. Alipigwa risasi ya mguu atulie. Hapo ndani sasa ni kisanga. Polisi walizunguka benki mapema. Tako arrest wahalifu waliweza kuvamia benki. Nitamua mwanamke, mwachilie kakaangu. Anambia simwachilii. Wewe kama ni kumua muue kakako naye pia anakufa. Akatimba askari wa polisi huyu. Nasema mwachilie. Kampigia mahesabu dogo na hiyo mtu hiyo kabale alopigwa hapo chini afurukuti.
我是好人，他坏人。哥，你没法陪我去。
Mwachilieni kakangu, la sivyo binti atakufa.
我
Kaka anamwambia mdogo wake asepe. Dogo anasema hapana. Pigia mahesabu.
Akitoa bega. No mistake. Yaani polisi ni hatari kwenye pipe. Ha.
等等，
Hakukosi. Leo kile kitendo kilimuumiza sana.
输了。
Naona tunakutana kwa mara nyingine. Na maana kwamba si mgeni kwake, anamfahamu vizuri. Kama atapeleka ndani, Gedi alikuwa akiweza kutafuta kwa muda mrefu. Cheleko anambia binti, nafikiri mzigo wako wa maua ushaweza kuupata, tia saini. Angalia kizaazaa kilichoweza kutokea. Bora mzigo kaufikisha salama. Mambo aligeuka. Alimwangalia sana askari wa polisi. Ndipo alipogundua kwamba yule ni dada yake. Mdogo wake ndio anachukuliwa anapelekwa kwenye ambulance kwa sababu ya kuweza kwenda kufanyia matibabu chini ya ulinzi mkali sana wa askari wa polisi kituoni. Na mdogo aliulizwa kazi gani anaweza kuifanya. Vitu vyote alivyoweza kutoa, chupa ni ya jeshi, lakini si mwanajeshi. Vitabu ni vya jeshi, historia zote mpaka yepo analo.
老三，
Hivyo ndo vitu nilivyokuwa navyo tu. Wakati wa polisi
王头，
wako na mhalifu pale. Sasa anatakiwa kutoa habari jinsi ilivyokuwa kuweza kusaidia jeshi la polisi mwanzo wa tukio mpaka mwisho.
林
Anasema mimi nilishangaa. Anaongea huko ana scratch. Maana nikiwa pale mimi niligonga tu. Kulikuwa kuna tatizo lolote na nikapeleka mzigo, lakini kosa baadaye wakaamsha bala, wakampiga yule mwanamke hapa kichwani. Ndio kitu ambacho kilinikera, nikaleta ugomvi. Lakini hakuna kingine zaidi ya hilo. Kwa hiyo kosa ni kuweza kumpiga tu yule mwanamke. Kwa nini wampige? Kwa nini?
坏人，
Yoyote anayemdhuru mwanamke siwezi kumwacha, hasa mwanamke asiokuwa na hatia. Katandika zake maji.
你没
Maisha yako yote utoka ukatoka tena.
有感染当兵，
Ndugu yako atapona, ataungana na wewe jela muda si mrefu. Kwa hiyo jamaa akapigwa namba. Mtaalamu kwa kuweza kusaidia jeshi la polisi aliachiliwa huru, aendelee na majukumu yake kama kawaida. Na yule binti sio kwamba amjui, anamjua. Maisha yake hapa ndipo anapoweza kuishi. Geto yake ni container tu iko pembeni ya bahari fulani. Asubuhi kama kawaida lazima ale kwata. Yaani maisha yake ni ya kisoja soja. Lakini kazi anaweza kuifanya ni quick delivery. Hiyo ndo geto yake. Alitamani siku moja kuweza kuwa mwanajeshi sana. Anaswaki sio kwamba anatema baba, ndo kameza fulu kijedajeda. Buti ya jeshi. Anao bendera, anao kila kitu mpaka mapicha. Maji fresh.
哥，
Kaka alimtembelea dada yake hospitali.
本事够大的，勇斗。
Ni jambo la kuweza kushukuru sana na ni bahati, kwani mtu yule aliweza kujitolea kwa kiasi kikubwa. Anafikiri msaada aliweza kutenda kwako sio bure bure. Nafikiri alifanya vile kwa kitu.
他去，
Ila wakati mwingine inabidi uweze kuwa makini, sababu mtu anavyoweza kujitolea namna ile ana sababu.
要是打不准怎么办？不过说实
Nimemwangalia ni kijana ambaye ni mzuri.
他叫什么？
Unamaanisha nini kuweza kusema hivyo? Baba anapasha tu. Jeka fresh, punching bag. Kofiti. Kuna mwalimu anamfundisha, anajifundisha kila kitu mwenyewe. Ana wenge mno. Miezi miwili baadaye, ile chupa yake ya maji leo aliamua kuweza kuikata, maana ni chupa ngumu. Afu akachukua chuma akakiweka ndani, chuma chenye sumaku. Unaona?
真喝茶。
Alafu anaiunganisha. Hii itakuwa ni silaha yake ambayo atatembea nayo licha ya kuweza kuitumia kama chupa ya maji. Sasa itakuwa ni silaha kuweza kutolea adhabu kwa watu wanaweza kusumbua sumbua mtaani. Kupiga moja
介绍，打人者是一名骑自行车，具体情在调查。
umekata moto. Kwanza akajitestia.
市公安局对见义勇为的个人进行别表彰了这位抡车男，
Mbona hatari? Kuna habari alikuwa akiweza kuzisikia kwenye TV. TV yake yenyewe uchogo.
用自
Tukio la kigaidi liliweza kutokea.
一起将其制服。有网友称他是今年中国最纯的爷们。
让这批战
Kasema ndo tunaweza kuwatafuta. Sasa jukumu linaanza. Mkosaji wote ana bahati. Sasa jela, sheria za jela tunazijua. Jamaa kashakula namba. Waone ni wengi sana jela. Unapokuwa mpya basi watu wanakutamani, wanaona huyu choko boya. Kila mmoja anataka kuoshea apate mfuasi.
So jamaa ana chuki. Njemba zikamtamani. Kaona poa. Wacha mzingue. Ndugu yake kwa hospitali. Anapiga mahesabu. Hapa atatokaje? Maana hukumu aliweza kuipata si kutoka leo. Lakini lazima kumsaidia ndugu yake. Sasa mpango pia ni kufanya taratibu za kuweza kuhitaji kuescape. Officer akiwa na polisi wenzake wanapasha pasha. Yuko fiti. Kalifiti. Ho. Sio mzembe, sio sharp shooter tu. Lakini ukiweza kuangalia katika hii picha pia yuko mkali, unaweza kumuita Dalwa. Nadhani umemwona hapo, ambaye tuko naye katika undercover. Yupo hapa. Hiyo anaita He-Man 2. Mwanaume mtu. Ho. Mtu mtu kweli. Lakini sasa mwanaume hapa. Mwanaume mbishi. Yuko hapa.
那我先送件去了啊！
Asubuhi mtaalamu kama kawaida yake kazi yake ni hiyo hiyo. Yeye na baiskeli. Sehemu si kando hii anakupatia chako, unatia saini mbele. Ndivyo maisha yake yanavyoweza kwenda. Ghetto container. Maisha yanakwenda. Kafika kwenye kivuko. Ni wakati wa kuvuka, atembea kwa miguu kwa sababu yuko na baiskeli anaheshimu. Hakutaka kuvuka. Kaja mama mmoja na mtoto wake, ndipo naye akaona apite sasa. Sasa wakati anapita, jamaa anakuja na gari kasi akamkosoa mama. Afu anapiga piga kelele, wewe mwanamke unatembea uoni? Wewe ni mjinga nini? Kazimishwa. Mtu adhabu kaanza kutoa adhabu. Wewe ni mpuzi nini? Watu hao. Hiyo chupa inatolea adhabu, hiyo chupa pia inabebea maji. Sero kwa mwanaume anapiga mahesabu, anaendelea kuweza kujiweka fiti. Siku zinazidi kukatika, lakini akili yote ni jinsi gani ya kuweza kumtoa ndugu yake kwenye matatizo. Katandikwa risasi kwa hospitali, lakini ataescape vipi hapa gerezani? Ndio shughuli imekata. Ha. Sio mwili wa kitoto. Hiyo ni sehemu ya kwanza, He-Man 2 na The King. Leo kuna mwizi mmoja hapa. Kutana kipira ndani kuna pochi ya kike, mtoa adhabu naye anapita. Kapasua, kaonekana. Ataeleza huyu. Wewe, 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 wewe. Hello. Nayo. Unaiba. Kazimishwa. Takuwa wewe. Hii ngapi?
见你一次打你一次。
Chenzi mkubwa wewe. Hey, kuna shida gani?
抓小偷！
Kuna shida tunajuana?
了吧？
我在抓小偷。
抓小，开我车干嘛？
Weka hapa.
这么宽的马路，抓小，
Sasa tunashangaa vipi? Binti anasema kwamba hicho ulichoweza kukifanya, hebu angalia bonnet ya gari umeifanyaje? Jamaa anataka kuendelea kuiba tu kwenye pochi. Maana kuna binti akaja akaibeba ile pochi.
这俩小偷，
Binti aliweza kumsaidia. Mwizi ni huyu, mimi sio mwizi. Nimefanya yote kuweza kukusaidia kwa sababu aliweza kupita na pochi yako. Akutana binti mrembo ambaye anampendaga sana. Vipi habari yako? Kuna shida gani hapa? Wewe mpumbavu ndo mwizi. Wewe mwizi njoo hapa kwanza.
我赔。
Na unaenda wapi? Nimekwambia umeharibu bonnet ya gari afu unataka kuweza kukimbia. Muda wazidi kuweza kwenda, ni mwaka mmoja baadaye. Jamaa bado yuko sero.
下午工作时间到操场。
Sasa ni wakati wa watu kuweza kutoka sero, maana hapa kula kwa filimbi, kazi kwa filimbi, kulala kwa filimbi, kuamka kwa filimbi. Leo jamaa zako wametoka, wanamtamani mkali, wanamuita Fugu. Kana wapumbavu leo kuwafua mpaka kieleweke, naye ndio nafasi ya kusepa. Tukavuta sana. Jemba ni kubwa. Haijalishi. Baba kamata kipisi ya nondo. Na alifanya vile kwa makusudi. Katobolewa. Vyovyote atakavyozurika lazima atapakizwa kwenye ambulance kupelekwa hospitali. Hospitali nafasi ya pekee ya kuweza kuescape. Hiyo ni plani ya kwanza ya mtaalamu.
解开，小心点。
Wakati wanamfanyia matibabu polisi wako nje. Ha! Kaliamsha. Sasa ndo wanasepa. Katoroka jamani. Kamata huyo. Simama. Kwenye maji hayupo. Mistake.
脑袋的伤不容易好，我有经验。
Binti jamaa alikuwa akiweza kumfanyia fanyia tiba nini na nini. Kwa hiyo tayari wakaanza ule ukaribu. Alivutiwa tu na mtu huyu baada ya kuweza kumsaidia. Alitamani kuweza kuweka nayo karibu sana. Kwa kile ambacho aliweza kukifanya pale benki. Ni kitu ambacho kiliweza kumsaidia kwa sababu kama si huyu hapa, basi leo maisha yake angelikuwepo hayupo. Wewe akamzuia hivyo hivyo, utani wa hapa na pale. Urafiki ukazidi na kuweza kupitiliza. Kumbuka kakake ni polisi. Tena polisi hatari sana.
哎，对了，过两天你跟我哥见个面聊聊。
Yeye akili kupambana tu, kuzirusha.
聊聊过了。
你不怕坏人，你还怕警察啊？
Hasa ikiwa unapenda kuweza kutenda haki kwa watu, kwa nini singeweza kujiunga na sheria? Habari yako mheshimiwa. Sasa sungenifungulia tu, sisi tunajuana. Wewe mpumbavu nini? Unajuana na nani? Mweu ni? Yaani ufanye makosa kwa sababu nakujua nikufungulie. Choncho juu kuna matatizo.
起绑架抢劫案，
Kuna tukio liweza kutokea na ile tukio wanapewa taarifa kuhusiana na mtu kuweza kutoroka.
很侦查。
Ni mfungwa ambaye aliweza kupiga tukio benki. Jamaa aliweza kumwangalia na mjua vizuri na kutoroka kwa mtu ni matatizo. Inasemekana katoroka hospitali. Kuna tukio mwamba analikumbuka. Huyu jamaa alishamtafutaga mara kwanza alimkosaga. Ya pili alimkamata pale benki. Ni mtu ambaye anamtamanishaga kila siku kwamba nitakupiga chuma wewe. Nitakuua, nitakubain. Kashakutana naye. Ila pia alimpotezaga katika ile tukio hata kaka akaweza kusahau. Baada ya mtu kuweza kumkimbia. Walipambana naye sana. Ilikuwa namna hii. Hiyo siku pia alimkosa. Sasa leo polisi wana jukumu tena la kuweza kumtafuta mtu huyu baada ya kuweza kutoroka. Halo. Hii vita ilikuwa si ya kawaida na mpaka leo wana bifu kali mno. Sababu kila mmoja anaamini kumdhibiti mwenzake ni kwa nafasi atakaweza kuipata. Polisi ni mpambanaji lakini pia ni mwepesi katika masuala ya kuweza kutumia bastola sana. Ndio kitu jamaa ambacho anakiogopa kwa sababu jamaa ni sharpshooter. Yes. Alipigwa mkono wa maana. Piga pingu. Mikono yote. Pigwa kitu akaelekea kwenye maji. Besti yake alikuja na boti akamchukua faster. Lakini kitu ambacho aliweza kumuonyesha kama dharau ni kumbang. Kama nitakuua wewe. Alisepa hivyo. Hilo analikumbuka. Hii hapa ni sehemu ya kwanza, kitu anakiita He-Man. Nini kinafuata katika sehemu ya pili? Usibanduke hapo ulipo, maana ngoma ni nzito bado, shughuli ni tete mno. Tukutane katika sehemu ya pili, He-Man 2
我不要弯子，不掉链子，不玩花。
na The King. Sina la ziada hapa katika sehemu ya kwanza, ya pili inakuja.
有一种简单的爱情，我愿做寸步